Watu wengi tunasaligi, tunamwomba Mungu, tunamwambia Mwenyezi Mungu kwamba tunahitaji kazi, tunahitaji ndoa, tunahitaji biashara zetu zifanikiwe na kadhalika. Jambo ambalo ninawaambiaga marafiki zangu wa karibu sana, ambalo pia nitapenda kushare na wewe, naamini litakusaidia, ni kwamba tukiwa tunasali kuhusu kazi au kuhusu biashara au chochote unachoomba, muombe Mungu pia akupe ustahimilivu kwenye hicho unachokiomba, akupe hekima, akupe uvumilivu, akupe nguvu ya kuhandle. Yaani Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi kwenye kila gumu kwenye hiyo kazi au chochote unachosali. Muda mwingi tukishaomba, tukishapata, tunalalamika. Hii kazi inachosha, hii kazi ni hivi, hii biashara ina wateja, oh, wateja wananikera, sijui nini nini. Tunakuwa na malalamiko mengi. Hebu tuwe kama wazazi. Mfano, una mtoto wako mmoja. Mtoto wako kila siku anakuomba, mami, naomba uniletee chocolate, daddy niletee chocolate. Then unamletea. Then umemletea piece of chocolate kama alivyoomba, exactly kama alichotaka. Inaweza ikawa chocolate, inaweza ikawa tuseme chocolate. Then anaanza kusema chocolate yenyewe mbaya, lakini aliomba. Yaani haina hata flavor, yaani mbaya, kwa nini umechagua brand hii, kwa nini nini? Wewe kama mzazi utamletea tena ule mtoto? Mioyo yetu ya kibinadamu hatupeleki tena. Utaanza kumwambia nikikuletea hutaki, unaniomba tu, unaniomba, nikikuletea hutaki. Ndio tunavyofanya kwa Mwenyezi Mungu. Tunasali sana, anatupa, tunalaumu. Akichukua tunamlaumu Mungu. Kwa nini? Next time ukiwa unapiga magoti kuomba, hakikisha unaombea sio tu lile unaloliomba na baada ya kulipata. Yaani kwamba Mungu ninaomba 1 2 3. Na pia Mungu ukinipa ninaomba 1 2 3. Haya mambo ya kupiga magoti na kusema Mungu ukinipa nitafanya 1 2, omba vyote ili asivichukue.